Dunia iliumbwa kwa kuongea, wanadamu waliharibika kwa kuongea, shetani aliwashawishi wale malaika kwa kuongea, alienda nao kuzimu kwa kuongea. Halikadhalika ukiona mtu amezini, kuna mtu aliongea. Dunia imeharibiwa kwa kuongea, itatengenezwa kwa kuongea. Hapa hakuna cha kupigana vita katika roho wala cha nini. Mzungu tu ndo aliyetengeneza tafsiri ya uongo ya Biblia. Kupigana vita katika roho ni kuongea uelewa sahihi utakaobadili watu wamwelekee Kristo, fikra zao zibadilike zipate kumtii Kristo. Ndio kupigana vita katika roho. Upanga wa roho ni neno la Mungu. Pigana vita katika roho sio tu kusema ora bashaka oria popo popo popo, mambo yanazidi kuharibika, roho nazidi kukemea. Nakemea roho ya ushoga. Tunamuomba Mungu sawa, tunakemea sawa, lakini pamoja na hayo kuna maneno yanasema wewe acha kupitisha mkataba ushoga, wewe acha kuhalalisha hili, wewe acha kufanya hili, wewe acha kufanya hili. Sio tu unaomba Mungu haukemei lolote, mambo yatazidi kuharibika, mwisho yote utaona hata maombi yako ni useless, hayana maana yote. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Siku ya leo nitafafanua kidogo, au nitakuwa nimekuja kwa jinsi ya swali kwamba mnaosema tupigane vita rohoni, vita vya rohoni mnapigana wapi? Vita vya rohoni mnapigana wapi na mnapiganaje huko rohoni? Ni wapi huko? Na mnapiganaje hizo vita? Kuna andiko hapa ambalo huwa linatumiwa na watu wengi kuelezea vita vya rohoni. Kuelezea vita vya rohoni huwa linatumiwa na watu wengi kuelezea piganeni katika roho, msipigane katika mwili. Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari, hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hodari ni mtu ambaye anapopigana anajua kile anachokifanya kitaleta matokeo gani. Yaani hodari ni mtu mwenye mbinu nyingi. 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kazi ya silaha za Mungu nini? Ni kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kazi ya silaha za Mungu ni kuzipinga hila za shetani. Niendelee. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, sawa? Si juu ya damu na nyama, unaelewa? Si kupigana ngumi hivi, bali ni juu ya falme na mamlaka. Juu ya falme na nini? Na mamlaka. Hivi wangapi katika nyie mnaosema tupigane vita katika ulimwengu wa roho huwa mnapigana falme na mamlaka? Kwa sababu falme na mamlaka hapa sio za rohoni, ni falme hizi au watawala wanaotawala. Juu ya falme na mamlaka, mkato. Yaani ukiona falme na mamlaka mkato, manake falme na mamlaka ni moja kati ya vitu tunavyopigana navyo au kupingana navyo. Japokuwa viko vingi, lakini falme na mamlaka ni moja kati ya vitu tunavyopigana navyo. Haya, bali ni juu ya falme na mamlaka. Wangapi kati yenu mnapigana vita kwa kupingana na falme na mamlaka? Mkato, juu ya wakuu wa giza hili. Wangapi kati yenu mnapigana juu ya wakuu wa giza hili? Mkato, juu ya wakuu wa giza hili. Mkato, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Halafu mwishoni katika ulimwengu wa roho. 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Tuelewane vizuri, kazi ya silaha za Mungu nini? Mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Halafu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Ndo kazi ya silaha za Mungu. Lakini tunao watu mnaosema mnapigana katika roho, mnaanguka kwenye zinaa na tamaa ya zinaa, mna maisha mengi machafu machafu, ila ninyi mnapigana katika ulimwengu wapi? Wa roho. Hasa nitakuelezea vizuri ulimwengu wa roho ni wapi na kupigana katika ulimwengu wa roho ni kupi. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Mmejifunga kweli, mmejifunga taarifa sahihi kiunoni. Utajua kweli nayo kweli itaweka huru. Na kuvaa diria haki, yani maisha masafi kifuani, na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Ile neno ambalo Paulo alisema kwamba muwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa kusema ile injili au kusema ile kweli. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu. Tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa kwanza nikwambie jambo moja. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga, maana upanga ndio silaha, ni neno la Mungu. Neno hivi, neno la Mungu litawafikiaje watu bila kuongea? Hasa tunapoongea hivi, mtu anasema piganeni katika Roho. Upanga wa Roho umeambiwa nani? Ni neno la Mungu, upanga wa Roho. Kama upanga wa Roho ni neno la Mungu, manake hatuwezi tukakata kwa huo upanga wa Roho bila kuongea, sababu neno linawafikia watu kwa kuongea. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu. Sasa sala na maombi, nikwambie, sala na maombi sio kupigana vita katika Roho. Sala na maombi ni ili kunoa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ukumbuke neno la Mungu sio maandiko. Neno la Mungu ni maandiko yaliyobadili maisha yako. Yaani ukisema tukiteka nyara kila fikra, wewe kwenye mwili wako, kwenye ufahamu wako, zinaonekana dalili za kwamba kweli umeteka nyara kila fikra. Lile ndo linakuwa neno la Mungu. Neno la Mungu sio maandiko ya kubishania. Neno la Mungu sio maandiko ya kukariri. Efeso 6:10, Efeso 6:12. Neno la Mungu ni nini kimeendelea katika mwili huu? Neno la Mungu ni mwili huu. Ukiona makalio ya mabinti unasisimka au hausisimki? Je, ni kweli umeteka nyara fikra? Umeteka nyara fikra. Yaani neno la Mungu hata sio uwezo wa kusema umeteka nyara fikra. Neno la Mungu hata sio ule uwezo wa kusema Injili inasema. Neno la Mungu ni badiliko, ni dalili za roho na za nguvu, ni uwezo fulani uliotenda kazi kwenye mwili ambao Roho mwenyewe akushuhudia ya kwamba ni kweli, tena ni hakika. Maneno fulani unayoongea yale, umwili huu umeyathibitisha yale, umeyathibitisha. Yaani kwa mfano mimi nikikwambia kwamba bwana, kwa kweli nilipokuwa naokoka nilikuwa najizini mara nyingi sana kwa siku, mara nyingi sana kwa siku. Lakini nikutana na mtu mmoja anaitwa Mchungaji Mbarikiwa, alinifafanulia kwamba wewe ni wa thamani kuliko wanawake, kuliko kuoa, kuliko kuolewa. Sasa yale maandiko yale yalivyosomwa, unaelewa? Unajua siku ya kwanza kusikia ngome ya Wamedi na Waajemi iko hapa kichwani, ile ambayo iliandikwa kwenye Danieli ile iko kichwani hapa, iko kichwani, ngome haiko kule. Na vunja wakuu wa giza, wakuu wa anga, wakuu wa ardhi, na wakanyaga na wafunika katika jina la Yesu. Na vunja ile ngome ile iko kwenye mawazo hapa, iko kwenye mawazo hapa. Na vunja roho za uzinzi, roho za uzinzi zinazonifuatilia, roho za ulevi. Hakuna hata hizo ngome ziko hapa. Yaani hizo ngome zote ziko hapa. Wakuu wa anga hapa, madhabahu zimejijenga hapa, hizo ngome. Siku ya kwanza ilikuwa vigumu sana kuelewa, lakini baadaye nikaelewa kweli. Kwa sababu gani? Unachokuja kuona kuna mazingira mengine hata ukute labda ni mwanamke amevaa vizuri vipi, ali madam kichwani hapa pamechafuka, hakuna kitu wewe kwako kitakuwa ni chema, kwa sababu tayari wewe ulishachafuliwaga na wazungu, na hicho wewe kwako ndo walikwambia makalio ya wanawake ni kitu cha maana na vitu vingine kama hivyo. Sasa kazi ya maombi na kufunga, kazi ya maombi, kufunga, kukaa kwenye ibada ni kutengeneza uelewa sahihi wa neno la Mungu ambalo ndilo Biblia imetuambia upanga wa Roho.
Neno la Mungu ambalo ndilo upanga wa Roho, panga, kitu cha kufyekea, kuangushia maadui. Neno la Mungu lazima uliongee. Asiyajua, kwa mfano, hata wewe unayesema piganeni vita katika roho, hiyo katika roho unapigana wapi? Hata maombi unaomba na mdomo katika roho. Unakemea kwa jina la Yesu, unakemea na mdomo katika roho. Si unakemea na mdomo unaokula chakula huu. Unapokula chakula unakuwa katika roho. Kwa hiyo mdomo huu ndio wengine wanatumia kutukana, wanaotumia kufanya mauchafu, kuzini. Kwa hiyo wewe hauna chaka katika roho. Vita vya rohoni, vita vya rohoni vinapiganwa kwa kutumia neno la Mungu. Nikusomee tena hapa katika Wakorinto wa pili 10 ili ujue kwamba silaha zetu ni uelewa, ni ufahamu, ni maarifa. Maandiko yanasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ni ufahamu, ni maarifa, ni uelewa. Uelewa sahihi wa neno la Mungu. Wewe mwanadamu ukijijua wewe kama wewe, yaani kama wewe ni kijana, ukijijua wewe kama wewe, unaacha kujizini bila kukemea roho ya uzinzi. Mimi maisha yangu yote ya kuomba toka na jizini mpaka leo sijawahi kukemea, nakemea roho ya uzinzi sijawahi. Ila nilikuwa namuomba Mungu, Mungu takasa ufahamu wangu. Sababu ni ufahamu una taarifa mbaya. Kumwambia Mungu takasa ufahamu sio kupigana vita katika roho. Kupigana vita katika roho ni kuweka ufahamu, uelewa sahihi katikati ya watu. Watu waliokuwa wameeleweshwa vibaya, kwa sababu mwisho yote si tuliharibiwa sana na wazungu. Yaani kwa mfano yule anaitwa mchungaji Emmanuel Ezekiel Emmanuel anaitwa hivyo kwa sababu mimi sioni ana sifa zozote za uchungaji. Yeye ameeleza waziwazi, amefafanua waziwazi. Sisi tupigane vita wapi? Rohoni. Yeye amechambua kwa maneno. Sisi tupigane vita wapi? Rohoni. Hapana, huo ndo ujinga ambao wazungu walituingizia Afrika. Maeneo ambayo mtu ameongea unamjibu kwa kuongea. Ile sio vita, ni uelewa. Yeye pale amejenga uelewa fulani kwa watu. Wewe unavyoongea unabadilisha ule uelewa. Ukishabadilisha ule uelewa, unatengeneza, unajenga uelewa mpya katikati ya watu. Unajenga uelewa wenye tija, wenye maana katikati ya watu. Wakorintho wa pili 10 mstari 3. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kuangusha ngome. Ngome ziko wapi hizo? Ziko katika ulimwengu wa roho au ziko kwa Wamedi na Wajemi? Anasema hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara mawazo ya kujizini yapate kumtii Kristo. Ndio kupigana vita katika roho. Tukishaziteka nyara zile fikra zipate kumtii Kristo. Baada ya hapo tunaanza kusambaza ule uleo kwa njia ya kuongea. Dunia iliumbwa kwa kuongea, wanadamu aliharibika kwa kuongea. Shetani aliwashawishi wale malaika kwa kuongea, alienda nao kuzimu kwa kuongea. Halikadhalika ukiona mtu amezini, kuna mtu aliongea. Dunia imeharibiwa kwa kuongea, itatengenezwa kwa kuongea. Hapa hakuna cha kupigana vita katika roho wala cha nini. Mzungu tu ndo aliyetengeneza tafsiri ya uongo ya Biblia. Kupigana vita katika roho ni kuongea uelewa sahihi utakaobadili watu wamwelekee Kristo, fikra zao zibadilike zipate kumtii Kristo. Ndio kupigana vita katika roho. Upanga wa roho ni neno la Mungu. Pigana vita katika roho sio tu kusema ora bashaka oria popo popo popo, mambo yanazidi kuharibika, wewe unazidi kukemea. Na kemea roho ya ushoga. Tunamuomba Mungu sawa, tunakemea sawa, lakini pamoja na hayo kuna maeneo yanasema wewe acha kupitisha mkataba ushoga, wewe acha kuhalalisha hili, wewe acha kufanya hili, wewe acha kufanya hili. Sio tu unaomba Mungu haukemei lolote, mambo yatazidi kuharibika, mwisho yote utaona hata maombi yako ni useless, hayana maana yote. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na onyesheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litasawazishwa.
Wengi
Heri kila mtu afunguaye ateswaye Na hata afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.